Leo tuko kwenye workshop inayohusiana na masuala ya urejeshaji wa uoto wa asili kupitia Wizara ya Maliasili na Utalii, lakini workshop hii imehusisha mataifa mbalimbali ambayo yamefika hapa. Lakini kwa nini workshop hii imefanyika leo? Tanzania ni miongoni mwa nchi 54 zilizotakiwa kuingia kwenye mkataba wa urejeshaji wa uoto wa asili. Lakini ndani ya hizo nchi 54, nchi 32 tayari zimesha saini mkataba na zimeshaingia kwenye huo urejeshaji wa uoto wa asili. Na malengo ya dunia ni kuhakikisha kwamba jumla ya hekta milioni 350 zinarudi kwenye uoto wa asili, lakini kwa Afrika tuna malengo ya jumla ya hekta milioni 100 ambazo zinatakiwa zirejeshwe kwenye uoto wa asili. Tanzania tumeweka commitment yetu kwamba tutakuwa na uwezo wa kurejesha jumla ya hekta milioni 5.2. Mkataba huu au commitment hii tuliweka tangu mwaka 2018. Serikali iliamua sasa kwa pamoja kuhusisha wadau mbalimbali, watu binafsi, na ndio maana mmekuwa mkiona hata kuna ziara hii ya mawaziri wa sekta 8 ambao wamekuwa wakizunguka nchi nzima kuhakikisha kwamba tunarejesha maeneo yote ambayo yamevamiwa. Hii yote ni ukamilishwaji wa mpango huu ambao leo hii tumeweza kuzindua workshop hapa Tanzania. Hata wale wanaopanda maua sasa hivi unakuta kando kando ya barabara kuna maua yanauzwa, lakini pia kuna watu binafsi ambao wanapanda miti. Yote hii ni jitihada za kurudisha uoto wa asili. Sasa workshop ya leo ilikuwa na malengo sasa ya kuweka mpango mkakati wa kutambua haya maeneo ambayo tayari jitihada zake zimeshaanza, ili tuwe na hesabu kamili kwamba kwa sasa hivi Tanzania imefikia kiwango fulani kuelekea kwenye hizo milioni 5.2 hectares.
Ni by when? Ni 2030 umesema?
Mpango huu mpaka kufikia 2030 tuwe tayari tumesharejesha uoto wa asili wa jumla ya hekta milioni 5.2. Na tulianza mwaka 2018 na mpaka sasa tumevuka hatua fulani. Nadhani mmekuwa mkiona jitihada za serikali zinahamasisha upandaji miti, na kupitia wakala wa huduma za misitu Tanzania TFS wamekuwa wakiandaa vitalu mbalimbali ikiwemo miti ya mbao, miti ya matunda, miti ya mazao mbalimbali. Lakini pia tuna kitengo au idara ya au taasisi ya TAFORI, Tanzania Forest Research Institute. Wao wanafanya research ya kutambua udongo huu unakubali mti gani. Pia sasa wanatoa mwongozo kwamba mkoa huu au eneo hili lipandwe miti ya aina gani. Na baada ya hapo sasa uandaaji wa vitalu unafanyika, miti inaandaliwa, eneo lile linapandwa miti. Lengo ni kuhakikisha uoto wa asili unarudi.
Kumekuwa na tatizo la uharibifu wa misitu ya asili. Tunataka kufahamu labda hali ikoje kwa nchi nzima.
Kwa sasa hali sio nzuri, na ndio maana sasa tumeanza kuchukua hatua za haraka. Kwanza kuielimisha jamii namna iliyo bora ya utunzaji wa miti kwa maana ya misitu, lakini na uvunaji usiokuwa holela. Kuna uvunaji sahihi ambapo mti wenyewe unakuwa umeshafikia umri wa kuvunwa, na ndo huu hasa hasa unaolengwa kuliko ule ukataji wa miti kabla hujafikia umri wa kuvunwa. Kwa hiyo haya yote yanafanyika chini ya Wakala wa Misitu Tanzania.
Tuko hapa kwa ajili ya kuendesha mkutano huu mahususi kabisa kwa ajili ya kuweka nguvu pamoja na kuweka mikakati ya namna ya kufuatilia na kuratibu pamoja na kutoa taarifa za shughuli zinazofanyika katika kurejesha uoto wa asili katika nchi yetu. Nakumbuka Pamekuwa na changamoto mbalimbali za uharibifu wa mazingira duniani. Na tangu mwaka 1979 ambapo dunia ilianza kubaini kwamba kuna ongezeko la joto duniani na kuanza kuchukua hatua, pamekuwa jitihada mbalimbali. Lakini miaka 10 iliyopita, katika jitihada za kuhakikisha kwamba maeneo ya ardhi yaliyoharibika katika maeneo mbalimbali duniani yanarejeshewa uoto wake wa asili, basi palifanyika mkutano mkubwa pale jijini Bonn, Ujerumani, ambapo dunia kwa pamoja ilitangaza mkakati unaoitwa Bonn Challenge. Bonn Challenge ikaweka maazimio kwamba ifikapo mwaka 2030 basi dunia iwe imefanya jitihada za kurejesha uoto takriban hekta milioni 350 duniani kote, ambazo aidha zinaweza kupotea au zimeshaharibika zirejeshe uoto wake. Afrika ikachukua jukumu sehemu ya hiyo commitment kwamba yenyewe itahakikisha katika nchi zake 54 inarejesha uoto huo kwa takriban hekta milioni 100. Na ndipo palipozaliwa neno la Afri 100, yani Afrika 100, kwa maana 100 ni hekta ambazo bara la Afrika limeweka azimio la kufikia. Sasa baada ya kufikia azimio hilo, ikazitaka nchi wanachama na zenyewe ziweke maazimio na malengo yao ya kiasi gani kila nchi itachangia katika kufikia lengo la hekta milioni 100. Tanzania mwaka 2018 ikapokea maelekezo hayo na yenyewe ikaweka lengo la kuongoa hekta milioni 5.2 kwa nchi nzima ifikapo mwaka 2030. Lakini hadi sasa nchi za Afrika 32 ndizo ambazo zimeshaweka malengo yake, na kwa ujumla wake zimeshafikia ile pledge au malengo ya kuongoa hekta milioni 128. Kwa hiyo bado nchi nyingine takriban 22 hazijaweka malengo. Sasa lengo la serikali ni nini katika hili? Tunataka kurejesha uoto na kuzuia uharibifu wa maeneo ya misitu ambayo yanaweza kuharibika ikiwa hatutachukua hatua. Katika malengo haya tunafanya shughuli mbalimbali. Moja ni kuhakikisha maeneo ambayo yana uoto wa misitu na miti sasa hivi hayaharibiwi. Pili, yale ambayo yameharibika kutokana na shughuli mbalimbali za kibinadamu, iwe ni uvamizi kwa ajili ya makazi, iwe ni shughuli za uvunaji wa nishati ya mkaa na kadhalika, yanarejesha uoto wake kwa kufanya mambo mawili. Moja, kupanda miti katika maeneo yote ambayo yameharibika, lakini la pili ni kupanda miti katika maeneo mengine ambayo hata hayakuwa na uoto wa miti ili kutoa mbadala wa mazao ya misitu katika maeneo hayo. Kwa hiyo katika kufanya jambo hili, wadau mbalimbali wanashiriki, wananchi na serikali kwa upande mmoja, lakini mashirika ya asasi za kiraia nayo yenyewe yanashiriki katika kwa namna mbalimbali. Na mkakati huu unalenga sio kuboresha tu mazingira katika maeneo ambayo yameharibika, lakini pia kuhakikisha kwamba jamii zinazoishi katika maeneo mbalimbali ambayo wanategemea mazingira kuishi pia zinafaidika kiuchumi, kwa sababu jamii masikini hutegemea zaidi mazingira yake kuishi. Kwa hiyo kunyanyua uwezo wa wananchi katika maeneo mbalimbali ni miongoni mwa shughuli ambazo taifa limejiwekea malengo ya kuboresha hivyo. Kwa hiyo yale mambo yote ambayo unaona yanafanyika na serikali kuboresha maisha ya wananchi, kupeleka nishati mbadala katika mazingira yanaishi wananchi, kwa mfano miradi ya REA, kuboresha miundombinu ya mashule, miundombinu ya afya, miundombinu ya maji. Yote haya ni mchango wake katika kuboresha maisha na hivyo sasa kuchangia baadaye katika kuhakikisha kwamba maeneo yenye uoto wa miti na misitu haiharibiki. Kwa hiyo tunakutana leo katika kuweka msingi wa namna ya kwanza kukusanya rasilimali fedha kwa ajili ya kuwezesha mkakati huu kufanyika, kuangalia uwezo tulionao katika rasilimali watu na kiteknolojia katika kutekeleza malengo hayo. Lakini kubwa zaidi ni kuweka msingi wa namna ya kufuatilia na kutoa taarifa, kwa sababu inataka kila nchi iweze kutoa taarifa ya namna gani imefikia malengo hayo kufikia mwaka 2030.
Sasa kazi yetu kama watafiti ni kuainisha ni wapi na ni miti ipi sahihi inafaa kurejeshwa, maana si kila miti inaweza ikaota mahali popote pale. Kwa hiyo tafiti zetu zinahusiana na mambo hayo, kwa maana ya udongo, hali ya hewa na kuweza kutamka rasmi kwamba ni miti gani inafaa wapi, ili basi wadau waweze kurejesha na kuweza kumiti hiyo commitment tuliyoiweka.
Labda ni miti gani hasa imeonekana imetoweka kwa mujibu wa research ambayo mmefanya, na sababu kubwa hasa ni nini? Ni aina gani miti ambayo
Miti ambayo imetoweka kwa wingi ni mingi sana, lakini utowekaji huu kimsingi umeanzia kwenye matumizi yake makubwa. Iko miti kama kwa kitaalamu tunaita Khaya anthoceca au mivule, lakini ipo miti mingine ambayo kimsingi wananchi wameikalili kwamba inafaa kwa matumizi mbalimbali, ikiwemo matumizi ya ujenzi kwa maana ya ubora wake. Sasa kulingana na watu tunavyoendelea kuongezeka, kwa matumizi yanaendelea kuongezeka, lakini sababu nyingine si matumizi peke yake, haya tunayoongelea kwa maana ya mabadiliko ya tabia nchi. Kila mti una renji yake kwa maana ya mvua, kwa maana ya udongo, kwa maana ya mambo yote hayo. Kwa hiyo kunapokuwepo na mabadiliko, basi miti inaweza ikatoweka katika ukanda fulani, pengine na kusogea katika kanda nyingine.
Labda kwa mujibu wa research ambayo mmefanya, ni eneo la ukubwa gani kwa upande wa kwetu Tanzania ambalo limepata athari kubwa sana za kutoweka kwa miti?
Kwa maana ya saizi bado hatujaainisha, lakini tunachokuwa tunakisema ni maeneo yote, kwa maana ya kunapokuwa na mabadiliko, tunachokiripoti sasa hivi ni mabadiliko ya 0.2 degree centigrade ndio imetengeneza mabadiliko hayo, kwamba ni dunia nzima. Kwa hiyo popote pale ambapo miti yake ilikuwa inakuwa, range yake ile inabadilika inabadilika na kumove either kuelekea katika maeneo ambayo bado yanaendelea kuwa na sahihi, unani hali halisi sahihi, na mahali pengine katika mazingira namna hiyo. Kwa hiyo ni size kiasi gani bado hatujatamka, lakini tunachoendelea kusisitiza ni utowekaji wa miti ambayo tunasema ni zaidi ya hekta 400,000 ambayo inachangiwa na vitu vyote hivi, either climate change au shughuli za binadamu.
Tuko hapa kwenye hii workshop ambayo imeandaliwa na TFS pamoja na Wizara ya Maliasili na Utalii katika kuendeleza kuangalia jitihada katika swala la kurejesha uoto wa asili ambao unakuwa umepotea. Kwa hiyo workshop hii kwa upande wangu mimi kama balozi na upande wangu kama kiongozi wa upande wa mazingira, ninaamini kwamba hii workshop itaenda kusaidia wizara mbalimbali kutekeleza majukumu yake, ikiwa ni pamoja na kutimiza lengo ambalo limepangwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunatimiza malengo hayo kwenye upande wa kutimiza lile lengo la kufikia kupanda miti hekta milioni 5.2 kwa Tanzania kama commitment. Lakini pia platform hii au workshop hii inaenda kufungua mianya na inaendelea kufungua mianya ya kushare, ya kuangalia jitihada zinazofanywa na kila mmoja kwa upande wa serikali na kwa upande wa sekta binafsi, na kuunganisha nguvu kwa pamoja ili haya tunayoyafanya katika upande wa mazingira yaende kusaidia kutimiza malengo kwa haraka. Kwa hiyo ninaamini kwa workshop hii ni wito sasa kwa kila mmoja wetu kuendeleza jitihada, ni wito sasa kwa kila mmoja wetu kuona kwamba hili swala ni la umuhimu, na ni wito sasa kwa kila mmoja wetu kuhakikisha kwamba anaongeza jitihada kwenye namna hiyo. Na pia kwa hii platform itakayotengenezwa hapa tutaenda kupata taarifa ni kwa namna gani tumefanikisha na ni kwa namna gani tumeona changamoto na ni kwa namna gani tunaenda kutatua changamoto kutokana na kushare experience au uzoefu kwa yale ambayo tunakuwa tumeshayapitia.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.